Jeshi la Israel limetoa tangazo la kuondoa raia katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi, lakini mpango wa kuondoa raia hao ni kwa sababu inataka kupeleka silaha za kiotomatiki katika eneo hilo. Jeshi la Israel linajiandaa kupeleka silaha zinazodhibitiwa kwa mbali katika vituo vya ukaguzi vya Ukingo wa Magharibi ili kuwalenga Wapalestina, kulingana na ripoti ya Israel. Redio ya jeshi imesema kwamba mfumo huo unaitwa Ro Yore ni muundo wa juu wa silaha uliotengenezwa na Rafael Advanced Defense System RADS. Inajumuisha mnara wenye vifaa vya kisasa vya uchunguzi na utaratibu wa moto hatari unaodhibitiwa kwa mbali. Tangu kuanzishwa kwake katika ghala la kijeshi la Israel mwaka 2008, mfumo huo umekuwa ukitumika pekee huko Gaza, ambako uliwekwa kando ya uzio wa usalama kuwalenga Wapalestina wanaokaribia kizuizi. Kwa mujibu wa redio ya jeshi, hatua ya kutumia mfumo huo katika Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan inakuja licha ya ufanisi wake mdogo katika kukomesha mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas ya Oktoba 7 nje ya Gaza. Katika masaa ya mapema ya shambulio hilo, Hamas ilitumia ndege zisizokuwa na rubani kupiga silaha zilizokuwa kwenye mnara na kuwalemaza kwa uhalisi na kuruhusu wapiganaji kuvuka mpaka na kuingia Israel. Jeshi la Israel linapanga kupeleka makumi ya mifumo ya Ro Yore katika maeneo ya kimkakati katika Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na viingilio vya wakazi wa vituo muhimu vya udhibiti. Kulingana na ripoti hiyo, lengo iliongezewa kuwa lilikuwa kuzuia mashambulizi ya silaha za kujipenyeza katika maeneo yaliyotekwa na Israel ambayo ni Wapalestina. Utengenezaji wa mifumo hii kwa Ukingo wa Magharibi tayari umeanza. Hapo awali viliwekwa katika maeneo hatarishi na jeshi la Israel na mipango ya kupanua utumaji kwenye tovuti za ziada. Kulingana na ripoti hiyo, kitengo cha upelelezi cha 636 cha kitengo cha Ukingo wa Magharibi kitaendesha mifumo hiyo, huku kukiwa na ongezeko la wasiwasi wa Israel kuhusu kuongezeka kwa vitisho vya usalama katika eneo hilo. Takribani walowezi 700,000 wa Israel wanaishi katika takribani makazi 300 ambayo wameyateka kwa mabavu katika Ukingo wa Magharibi na kuikalia kwa mabavu Yerusalemu Mashariki, ambayo yamejengwa tangu alipotekwa na Israel katika vita vya mwaka 1967. Chini ya sheria ya kimataifa, ujenzi wa makazi katika eneo linalokaliwa ni kinyume cha sheria. Tangu Israel ianzishe vita vyake dhidi ya Gaza mwezi Oktoba mwaka uliopita, ghasia za jeshi na walowezi dhidi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi zimeongezeka. Takribani Wapalestina 800 katika Ukingo wa Magharibi wameuawa kwa kuchomwa moto na Israel tangu vita hivyo kuanza, na karibu 6,500 zaidi kujeruhiwa kulingana na maafisa wa afya wa Palestina. Mpango wa sasa wa Israel wa kupeleka silaha hizo za kiotomatiki ni baada ya kutangaza rasmi kwamba raia katika eneo la Ukingo wa Magharibi mwa mto Jordan wanapaswa kuondoka haraka iwezekanavyo, na inaelezwa kwamba kuna mpango wa Israel kuteka maeneo zaidi katika eneo hilo. Ikumbukwe kuna wakazi zaidi ya 700,000 ambao ni wa Israel wanaoishi katika eneo la Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi mwa mto Jordan. Basi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo wakati huu. Ni mpango ambao unapangwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kupitia jeshi lake la IDF katika kuendeleza ubabe katika Mashariki ya Kati, hasa katika ukanda wa Gaza, na wakati huu ni katika eneo la Ukingo wa Magharibi mwa mto Jordan, eneo ambalo ni la Wapalestina. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kutufuatilia kupitia The World News.